Bwana mtazamaji wa Lokoma TV, huu ni ule wakati wetu mwingine ambao tunakusanyana hapa kupashana na kupeana habari mbalimbali za kimichezo, na leo hii tunazungumza mchezo pendwa namba 2 katika nchi ya Tanzania, mchezo wa masumbwi, ndonga, ngumi, knuckles na majina yao mengineyo mengi sana. Na leo tutakuwa tunazungumza hapa na mwanamama, mwanadada, mlimbwende, mrembo mzuri kabisa. Huyu ni Pendo Njau, refari wa viwango kabisa katika mchezo wa ndondi nchini Tanzania. Nipo wapi? Hapa ni Tanzanite Park, gorofa la Victoria. Hapa Tanzanite Park ni floor nambari 14 ama ghorofa nambari 14. Kuna gym moja bora kabisa katika nchi ya Tanzania na jamhuri hii ya watu wa michezo, inaitwa Jilinde Fitness Sports Center. Hapa ndipo mazungumzo yetu yatakapoanzia na kukamilika, lakini sio hivyo tu, sauti na sura hii ni ya Isike Fredi Eli Kapitano, mzee nipe chafu nikupe safi, nipe nyeusi nikupe nyeupe inayong'aa kama tishu, ukitema kulia mimi nafukia kushoto. Alo we, alo tena. Pendo, Pendo, Pendo Njau, jina lenyewe ni Pendo, alafu mbele kuna Njau. Wakati nakuja hapa Tanzanite Park, ghorofa nambari 14, kwenye ile jengo zuri kabisa, ile eneo la Victoria, ambako ndipo jimu yako ya kufanya mazoezi, kujiandaa kabla mchezo wote ambao unakwenda kusimamia kwenye jimu hii ya Jilinde Fitness. Kwa nini ni jimu umechagua hapa? Yaani kwa nini Pendo Njau hujachagua eneo lingine, umekuja kwenye jimu hii?
Yaani kwanza hii jimu ni ya nyumbani, alafu ni sehemu nzuri kwa hapa Dar es Salaam. Nimeona ni sehemu ambaye iko poa, mazingira mazuri, inanifaa kwa sababu ya mazoezi yangu ya kama hivi unaona chuma nini, hata pads kama nataka sometimes napata, japokuwa jimu yangu kabisa ni ya Kocha Joseph Kaseba ambaye ni ya maboksa. Boxers wote tunafanya pale. Sasa nikiwa nataka kuongeza nguvu kidogo nini, nakuja hapa, ni sehemu nzuri pia. Ni location nzuri, ni Tanzanite Park, iko Victoria, jengo gorofa ya namba 14.
Tanzania popote pale ulipo, mwana Afrika Mashariki na Kati, sehemu ya kuweka mwili wako sawa umeshaisikia, na Pendo Njau amekupa maelekezo namna gani unaweza kufika na kujua ghorofa lilipo. Sasa mimi nimefunga safari kutoka makao makuu ya Lokoma TV maeneo ya Sinza Mori mpaka hapa tuzungumze masuala ya michezo, sana mchezo wa ngumi ama mchezo wa ndonga. Tuko mwezi wa 12, mwaka ndo huo, usiku unaondoka huu wa mwaka 2022. Katika muktadha wa mchezo wa ngumi, nataka uniambie kwa mwaka huu umeona mchezo wa ngumi umepiga hatua kwa kiasi gani ama umekwama kwa kiasi gani, ama wewe una neno gani kwenye mchezo wa ngumi kwa mwaka 2022? Karibu Pendo Njau.
Hii 2022 imekuwa ni bora kwa wachezaji wengi, imewapatia vipato vijana wengi. Imekuwa ni mwendelezo wa maisha wa vijana wengi, wanawake kwa wanaume. Niseme tu kwa Tanzania awamu ya 6 ya Mama Samia Suluhu, lazima tuseme asante sisi wanamichezo wa boksi kwa sababu tumezidi kupewa kipaumbele kwa mashirikisho yote haswa ya boksi, kickboxing, mini na michezo yote ambayo inajumuisha mapigano. Imekuwa ni mwaka wa mwendelezo wa mchezo wetu. So nachotaka kuwasihi tu wanamichezo, wadau wote wa ngumi waendelee kusupport mchezo kwa sababu unawapatia kipato vijana.
Huyu ni refari wa viwango kabisa. Nataka nikuibie siri, kabla ya kuwa refari tayari alihudumu kama bondia katika michezo mbalimbali ya mapigano ikiwepo ndondi na michezo inayochanganya na mateke pia. Nataka nikwambie huyu si mwanadada wa legelege, ni mwanamama jasiri kwelikweli. Hivyo najua shemeji nyumbani taarifa anaipata vizuri sana. Kwa mateke nilikuwa naona unapiga hapa ngumi nyumbani, nyumbani kuna lalika kweli, kuna lika vizuri wakati mwingine pakiwaka moto.
Yaani kwanza boy wangu nampenda, alafu siwezi kumfanyia kitu kingine. So nampenda, namfeel seriously. Hata kama nikikosea mimi namsikiliza. Anajua hivi.
Uamshi maruani kidogo zika mateke karuka hata siku moja.
Huwezi kumfanyia kitu kibaya mtu ambaye unampenda. Kwanza yeye mwenyewe ni mwana mashwat.
Oh.
So mimi siwezi kufanya chochote mbele yake.
Kwanza Shemela mwenyewe ni mtu wa mapigano.
Martial art ni mapigano mchanganyiko hapo.
Yaani yeye anajifunza, sio kwamba anacheza, hapana.
Unaweza
Ni mtu yuko fitness yake ni nzuri. I mean, sio kama ukisema ukipigana sijui nini, hapana. Hata kama mimi ninaweza kumpiga ama yeye anaweza kunipiga, makubaliano yetu sisi haturuhusiwi kumnyoshea mwenzio kidole hata wewe wewe, hapana. Tu unamwambia kwa kumsihi, kama hasikii bora uondoke, baadaye hasira zikipungua anaelewa. So kwanza mume wangu hapendi mambo kunikemea ama akikasirika mimi namwambia tu pole, sorry, nini nini, nambembeleza, najua vipi kumbembeleza.
Halo we, halo tena, huyu ni Pendo Njau. Lakini sasa tumeona kwa miaka hii ya ngumi kupata moto, mchezo wa ngumi zaidi, tumeona tumetengeneza mabondia wengi sana bora, Hassan Mwakinyo, Twaha Kiduku, sijui kina Rebecca Dullah Mbabe na watu wengineo kama hao, lakini hatujatengeneza wadada wengi kwenye hiyo standard yao lilowataja.
Mandonga.
Wewe unafikiri nini kinafanya tukose mabondia wa upande wako kwa jinsia wenye daraja la kufanya tukae siku moja tuangalie mapambano ya wadada wawili wakisimamisha nchi na bara la Afrika kama ambavyo wanaume wamekuwa wakifanya?
Yaani niseme kiukweli, wadada wako wengi sana ambao wanajua kucheza ngumi. Sijui kwa nini hawachezi. Sipati majibu, lakini mimi naamini tuwatafute tuweze kuwasikia wenyewe wakiwa wanasema kwa nini. Lakini wadada wanacheza, nimeona wadada wapya wakiwa wanaingia kwenye industry, nimefurahi. Lakini wale wakongwe, kusema la kweli, sijui kwa nini hawajapatiwa nafasi kwa kipindi hichi. Wamepatiwa wachache sana, lakini wale ambao tunajua ni ma legend, sijui kwa nini hawajapatiwa nafasi nyingi. Lakini wadada kuingia kwenye industry wameingia, nimeona wadada wameongezeka. Nimefurahi. Lakini tujue hii ni ajira, tuwape na wale wengine kazi kama wanavyopewa watoto wa kiume. Umeona? Hiyo siku ya wanawake mwaka huu sikuona wakihitimisha kwa mechi kama ya mwaka jana walifanya ya wanawake tu. Sijui kwa nini sasa, sijui. Lakini siku ya Mama Samia Tanzanite, ilikuwa inaitwa nini, nimesahau jina vizuri, lakini tulifanya, wanawake walifanya mechi mbili na amacha mechi tatu. Kwa hiyo kuna mechi tano za watoto wa kike. Lakini sasa zile haziingizwi box rank kwa mabondia, zinakuwa hazina sana faida. Na imani kwamba wapatiwe nafasi.
Wadada wanatakiwa wapatiwe nafasi. Hiyo ndio rai kwa wadada, kwa serikali na kwa waratibu na kwenye zile management ambazo zinaandaa mapambano, wanabidi wasiache kuwatazama na wadada wao kwenye daraja la juu, si ndio? Sasa nataka ili swali labakia hapo hapo tena. Refari wa daraja lako Tanzania kwa upande huo huo huko nakuona wewe. Yaani tunakuona wewe mapambano makubwa yote ya nchi umekuwa 90% wewe ukiparticipate. Waamuzi wa upande wa mchezo wa mapigano wa kike pia tuwaoni. Shida ndio hiyo inafanana na hii ya kule.
Hapana, waamuzi wa kike sasa wameshtutua kama wanne watano sasa, lakini ndio hivyo wanaendelea kupikwa waweze kuja kufika kama Pendo Njau. Lakini mimi nachoamini watakuja, watakuwa wakali kwa sababu nimewaona wakifanya kazi vizuri, wako serious na wanaonekanika wanapenda. So mimi nawaambia kwamba waongeze juhudi, wafanye mazoezi, wasikilize kwanza vyombo, wanaweza kufika mbali, wasibishane na vyombo ambayo ni kamishna ya ngumi za kulipwa na chama chetu cha ATPBRO, wasikilize sana ili tuweze kufika wanapotakiwa. Kwa sababu unajua pasipokuwa na competition Pendo itaonekana tu Pendo, Pendo. Lakini wakija wadada wanafanya vizuri vizuri zaidi yangu na mimi nitafanya vizuri zaidi yao. So mimi natamani waliokuwepo waendelee kuongeza juhudi na watakaye kuja pia wakifika wasibweteke, wakiambiwa wamefanya vizuri wafanye vizuri zaidi, wasibweteke na hey, mimi nafanya vizuri. No, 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 no. Hata mtu akikusifia unafanya vizuri, waendelee kufanya mazoezi, wafanye vizuri zaidi. Ndio maana unaona mimi mchana huu kweupe nakuja mazoezini nikiwa sina kazi, nakuja kwa Jose hapa ananifanyisha weight kidogo, box kidogo, mashine pale, sijui nini, bicycle, vitu vyote. Nikiona asubuhi na nguvu naenda kule kwa Kandaka Bongo, Jafet Kaseba, naenda kufanya footwork za boxi za nini, hivyo nazidi kuwa imara zaidi.
Mimi huu mwaka unakwenda mwishoni kabisa. Mimi ni shabiki wa Pendo Njau, lakini mimi ni shabiki pia mchezo wa ngumi sana sana sana. Kwa vijana wengi ambao tumetoka kwenye maisha yale ya chini huku, huwa ngumi ni mchezo mmoja wapo ambao tunaupenda kuutazama. Mwaka huu mimi ukiniambia nikutajie pambano bora nililotazama la ngumi, Na mapambano mawili tu, pambano la Twaha Kiduku la mwisho la Morogoro, alipigana, jina limenitoka, alipigana naye, lakini pia pambano alipigana na Victor Hugo.
Mimi mwenyewe jina
Victor Hugo yule raia wa Argentina, lakini pia pambano la Ibra Classic dhidi ya Pina kutoka nchini Mexico kama sijakosea. Mexico, eh? Naam, Rebecca. Haya ndio mapambano yangu mawili bora kabisa kwa huu mwaka unaelekea mwishoni kwenye ngumi kabla ya tukio la tarehe 25 26. Nataka uniambie wewe lipi lilikuwa pambano lako bora hata kama ukushiriki kulichezesha, lakini unasema kwa huu mwaka hili ni miongoni mwa mapambano ambalo sitalisahau.
Katika mapambano yote uliyotaja, mapambano yote yalikuwa ni mazuri, lakini nitakuwa mchoyo wa fadhila kama sitataja pambano la kaka mmoja ambaye anadhaminiwa na Robi Farmers ambaye anaitwa Mandonga.
Mandonga we.
Ametusurprise sana Watanzania kwa ujumla, ikiwa mimi mmojawapo nikiwa kama referee nilishangaa. Nilimshangaa Mandonga anakwepa ngumi, anapiga target, anashambulia, anapiga ndoige. Amini pia ni pambano ambalo tunaweza tukasema ni pambano ambalo la bondia ambaye mwenye maneno mengi ambaye yanavutia wanamichezo, tukiacha waandishi wa habari, wadau, watoto, wa mama, wa baba wamekuwa wakimuongelea. Ni pambano ambalo pia limetuvutia sana wadau wa ngumi, haswa mimi kama Pendo Njau, ambapo watu wengi walikuwa wanamchukulia Mandonga kama komedia ambayo ni wa boxi au kama mtu ambaye anakuja kusemea boxi, kwamba alikuwa hawajui kama ni mtu yuko serious na chenye anataka kukifanya. So tumemuona nia yake ameitangaza, na lazima tumshukuru Robi One kwa sababu yeye ndo amefanya Mandonga ameweza kufika pale alipofika, kwa sababu kumsupport kwa namna moja ama nyingine. Bila Robi, Mandonga hata kama angekuwa anafanya vizuri watu tunamsifia tunafanyaje, lakini nguvu kubwa imefanywa na management yake ambaye inasimamiwa na Robi Farmers. So tunawaomba wadhamini kama wale ambaye manager na wadhamini kama wale ambao wana manage maboxer waangalie mfano pia wa Robi One ili waweze kufanya kweli kuwatoa vijana chipukizi ambao kama Mandonga, kwa sababu tukiongelea ukweli ni pambano ambalo mtu akaje huyu Mandonga atapigwa tu mapema. Even mimi nilikuwa najua nani Mbelwa ni bondia, ni mkali, ni mzoefu, alafu Mandonga hawezi kusema kitu mbele yake, lakini Mandonga katu surprise, kafanya vizuri. Kwa hiyo ni pambano pia naweza kuliongelea kwa 2022 limefanya vizuri.